Naam, tupo na Al-Ustaz hapa na bila shaka anaonyesha sura ya tabasamu kwa sababu inabidi lazima tabasamu kutokana na siku ya leo na jinsi ambavyo watu wamejumuika na tutakutana na baadhi ya watu tofauti tofauti. Yeye Ustaz atatuelezea yeye ni nani na kubwa zaidi mwaliko wa leo atakuwa ni mwaliko wa kawaida tu ama anakuja kuperform katika hili tamasha la leo. Maalim, kwanza tufahamu jina na unijibu swali langu ambalo nimekuuliza.
Tayeb. Jina naitwa Abdul Hamid Fannani. Abdul Hamid Fannani ni mwimbaji wa kaswida kutoka mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari.
Mji kasoro bahari.
Kuna mji kasoro bahari, alafu kuna mji kasoro bahari. Hasa mji kasoro bahari Morogoro.
Bahari.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kusapoti ndugu zetu ambao pia wameandaa jambo hili na ni mwaliko maalum kwa ajili ya performance pia, kusudia pia kufanya hivyo kama mwimbaji mwenzao katika hili.
Kutokea Morogoro mpaka Tanzania bara ilikuwa ni rahisi aina gani kwanza, na baada ya mwaliko ulipokeaje ukaona kufunga safari mpaka kufika hapa? Hebu halisia wako baada ya kupata mwaliko ulijisikiaje? Kwa sababu umepata taarifa na umeona kwamba wale ambao watakuwa washiriki. Kwa upande wako ilikushtua kwa aina gani mpaka kufika hapa?
Mimi kwanza nilifarijika sana kwa sababu tayari unapoalikwa ukiwa mkoa fulani, unapoalikwa sehemu, bimaana wamekuamini na wamejiridhisha kwamba wewe unatosha zaidi. Na mimi farijiko langu mimi ni baada ya kuona kwamba nakuja kwa ajili ya kuwakilisha mkoa wangu. Kwamba nakuja kwa ajili ya kuwakilisha mkoa wangu ili sasa zaidi nao pia na mimi nikija huku yapo ambayo nitakayoyapata na kuyapeleka kule katika mkoa wangu. Lakini zaidi ni jambo ambalo tunajaribu kupeana support kwa sababu mimi mwenyewe ni mwimbaji na waandaaji wa jambo hili nao pia waimbaji, kwa unakuta tunasapotiana katika hili kwa sababu hata mimi huwa naandaa majambo nao pia wananikimbilia, kwa hiyo wanapoandaa jambo lakini na mimi pia lazima niwakimbilie katika hili. Mara nyingi inakuwa hivyo.
Tutegemee ladha aina gani iliyokutoa Moshi mpaka ukafika hapa?
Morogoro.
Morogoro kumrazi mpaka umefika hapa.
Tegemeeni ladha nzuri sana ambayo pia itakidhi kiu yenu. Ladha nzuri kwa sababu nakusudia pia kuimba kaswida ambayo pia itakuwa na ujumbe ndani yake. Tuimbe kaswida ambazo zina ujumbe, zinaonya, zinafundisha, lakini pia zinaelimisha zaidi. Kwa hiyo tegemeeni tutaburudika lakini tutaelimika ndani yake.
Tamasha hili tutegemee kutakuwa kuna kazi maalum ambayo umeandaa inahusiana na hili tamasha ama ni za ujumbe tu kawaida ambao tunaendelea kushuhudia katika shughuli nyingi?
Ni za ujumbe. Kazi zipo nyingi sana ambapo pia tushie kuzitoa. Zipo nyingi sana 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 sana. Lakini kubwa zaidi tunaangalia kazi gani ambayo pia tutakao imba nao hivi. Kwa mfano kuna kaswida inaitwa Kifo Chake Mke Wangu. Hii kaswida walioiandaa wanaipenda sana na wakasema hata kama kweli ni ya huzuni lakini pia inafundisha. Na sisi tunaomba hii kaswida ndio uweze kuimba hiyo. Mimi na shaka nitaimba Kifo Chake Mke Wangu, lakini nitaimba Gubu la Mawifi. Kaswida nyingine ndio Gubu la Mawifi.
Zungumza na uliokuja kuwakilisha huko ulikotoka kwamba umeshawasili hapa katika tukio, zungumza nao na kufaona moja kwa moja.
Wanaonitazama watambue kwanza nimefika eneo la tukio Dar es Salaam na naahidi kufanya mazuri ambayo pia yatakuwa ndio sababu ya kuwakilisha mkoa wetu wa Morogoro, mkoa wenye vipaji, mkoa wenye watu wenye vipaji. Kwa hiyo mimi nakuja hapa kwa ajili ya kuwakilisha mkoa wa Morogoro, na leo insha Allah nakusudia pia kufanya mambo mazuri yatakuwa furahisha watu wa Dar es Salaam, lakini na wengineo pia ambao pia wamehudhuria katika eneo hii. Tegemeeni mazuri na sintawaangusha wana Morogoro kama mnavyonifahamu. Huwa nikipanda stejini huwa sibahatishi.
Sheikh, nikushukuru sana na nikutakie maandalizi mema.
Shukrani sana pia nanyi pia, shukrani.
Asante sana. Tumetoka kuzungumza na Sheikh kutokea Morogoro. Morogoro mpaka Tanzania bara imekuwa ni safari kubwa sana. Bila shaka ana lake jambo, amesema hawaangushi na sisi tupo Swiratwa kuangalia kile kinachoendelea. Endelea kufuatilia wale ambao pia wamepata mwaliko, tutazungumza nao kwa kile ambacho wamekiandaa. Shukrani Sheikh.